Haya, kimeumana, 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 kimeumana. Diva amemblock mtangazaji mwenzake, hataki hata kumwona, hataki hata kumsikia. Sio mwingine, mtangazaji mwenzake anaitwa Director Onesmo. Unaambiwa huyo Director Onesmo anateswa hatari, cha moto anakiona kaka watu, na alivyo mpole, unaambiwa Diva kamblock, kamblock WhatsApp, kamblock Instagram, kamblock popote unapojua wewe, na ushahidi wapo. Mai TV tumewapigia, niamini mimi, Onesmo huyo hapa, maskini ya Mungu, kulia anataka.
Mungu.
Hongereni sana jamani, lakini
Asante, namshukuru Mungu kabisa.
imekuwaje sasa Diva amekublock Director Onesmo?
Ameniblock.
Diva amekublock Director Onesmo. Kwa nini amekublock?
Ameniblock wapi?
Amekublock, unaambiwa kila mahali.
Yaani mimi mbona tunaendelea na kazi. Hayo mambo mengine unajua mimi pia kama unavyoona siko active sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu unakuwa busy busy na mambo mengine. Kwa hiyo kazi zinaenda kama kawaida kwangu.
Kazi zinaenda sawa, lakini Diva amekublock, watu wanajiuliza kwa nini wakati wewe ni mtangazaji mwenzie.
Mimi binafsi sina shida yoyote. Sijawa na shida yoyote. Kwa maana ukiangalia hata posti za kipindi unaona hapo kabisa nipo nimetagi kama kawaida. Ungekuwa kuna shida si ungeona hata nimebadilisha kitu kwamba nimetoa taarifa, kwa sababu najua watu wengi wanajua mimi nahusika na Lavidavi.
Na nasikia anasema mtu yoyote asilete mgeni zaidi ya mimi mwenyewe. Anakuchimba biti hata.
Kasema yes, ndo brand ya show. Sasa mimi ni nani? Naam.
Watu wana wasiwasi, wanasema jamani, Director Onesmo inakuwaje, anafanya kazi kwa amani kweli?
Mimi naendelea na kazi zangu, na kama ukiangalia fuatilia The Love Code unaona na kitu kingine ambacho nakifanya pia hicho kinaenda mjini. Halo?
Nakusikia Director Onesmo.
Nakwambia kama ukiangalia kuna The Love Code ambazo ni code za mapenzi nazitoa zinaenda mjini na kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo si yani kazi zinaendelea, mahusiano yanaendelea kuzungumzika kama kawaida. Kwa hiyo hamna chochote kilichoharibika, lakini sina tatizo lolote mimi na Diva.
Uvumilivu huo Director Onesmo, uvumilivu huo
Uvumilivu gani tena?
unaofanya, uvumilivu huo una mwisho Director.
Sasa uvumilivu upi wakati mimi hivi, kwani mimi na wewe Damai tunaongea vitu vingi vya maisha, vya kazi na nini, si ndio?
Ndio Director.
Lakini umeshaona hata siku moja nimekwambia labda hiki na kile sijui hivi na nini. Si unaona mimi naendelea na kazi zangu vizuri tu bila hata changamoto yoyote.
Kwa hiyo humjali wala nini, ni kama vile atajijua mwenyewe.
Hapana, sio kwamba simjali, yaani sina tatizo naye lolote kabisa. Na ningekuwa na tatizo lolote, si yani vitu hivi vipo, ungeona tu kwamba hawa wana hitilafu hii, lakini mimi wala sina shida yoyote na Diva kabisa. Niko vizuri na tunafanya kazi vizuri, na jana tulikuwa wote.
Ila sasa mwenzio ndo ana shida na wewe. Mlikuwa wote man to man, lakini umeangalia WhatsApp huko unamuona mwenzako?
Damai, wewe si una namba yangu?
Ndio.
Aya, mimi sionagi kuna muda naweza nikakaa muda mrefu mimi siposti status. Kwa muda mwingi mimi nakuwa ninafanya kazi sana, alafu usiku nakuwa na kazi. Yaani mimi kwa wiki naweza nikaingia WhatsApp mara chache sana, na mara nyingi nadili na message za watu, lakini sio kuanza kutafuta huyu kaposti nini, huyu kaposti nini. Labda yani kuwe kuna interesting story yoyote ndo nitaweza kupita kwenye mitandao hivi na nini, kama kwenye page zingine hivi. Lakini kama ameniblock labda nikaangalie, nilikuwa sijui.
Hilo ndio neno. Hem, nenda kaangalie.
Haya,
Kaangalia uone, usipate pressure tu, jikaze.
hamna.
Aya, tunakupenda sana director.
Unawaambiaje wasikilizaji wa Lovey Dovey? Unawaambiaje?
Na Lavidavi kama kawaida, endelee kufuatilia kila siku saa 4 kamili mpaka saa 6 usiku, na wengine wafuatilie The Love Code. Love Code ni segment yangu inayoruka digital tu ambayo inatoa kodi za mapenzi mbalimbali. Aendelee kufollow pia Wasafi FM, kuendelea kuenjoy Lavidavi na vipindi vingine vyote.
Wewe asante sana, hiyo love code hiyo, ngoja nikaitazame nijifunze maujuzi.
Haya,
Asante Onesmo, shukran. Asante sana.
Haya sasa, wacha nimpigie mgombea ubunge mtarajiwa Diva the Boss, ikiwa kama mwananchi wake naenda naye hewani namna hii. Mara mheshimiwa mbunge, hatuna maji eh?
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Eh, eh. He, he,
Gharama za kawaida za kupiga.
he. Sasa mbunge mtarajiwa tena hapatikani jamani. He. Alafu unajua ukiwa unautaka inabidi uwe unapatikana kila saa. Diva, tunakutafuta mheshimiwa. Sawa kipenzi changu, tunakutafuta, maana kiukweli hizi habari ni vizuri tukazithibitisha kwako wewe mwenyewe, na ndio ethics zetu zinavyosema jamani. Mai TV hehe, ndio sisi, asikwambie mtu hapa ni umbea mwanzo mwisho, na wale mnaonunua habari tu ni umbea mwanzo mwisho, na wale mnaoleta habari tuleteeni sisi Mai TV, tutawalipa.